Oh, Mwanza, Mwanza mji mzuri. E bana, nimefika jiji la Mwanza, na unapozungumzia Mwanza, hii sanamu ya samaki hapa ambayo inatoa maji ni kielelezo kikubwa sana cha jiji la Mwanza. MASOUD Kipanya na kuleta hapa kwa ajili ya kukuonyesha miradi ambayo inatekelezwa au imetekelezwa katika jiji la Mwanza. Naendelea kuikagua miradi ambayo inatekelezwa ya kuendeleza miji ya kimkakati. Jiji la Mwanza ni moja kati ya miji hiyo au majiji hayo. Mtu wa kwanza ambaye nakwenda kukuunganisha naye ni mratibu wa miradi hii tuweze kujua Mwanza wamepata nini na nini, barabara, vituo vya mabasi au pamoja na dampo vile vile. Huyu hapa mratibu, twende tumsikilize.
Kwa jiji la Mwanza, yani tuna sehemu kubwa ni dampo, lakini vile vile na upande wa barabara. Kwa hiyo kuna barabara ambazo tumezijenga kwa kiwango cha lami, lakini pia tumeimprove sehemu ambazo zilikuwa zinaonekana korofi mjini. Kwa hivyo tumejenga barabara kama 7 kwa kiwango cha lami.
Ambazo ni zina urefu wa kilomita ngapi kwa ujumla?
Jumla tuna kilomita 4.6 na barabara hizi tutatembea mjini mtaziona. Kwa kiwango kikubwa ni kwamba zimepunguza usumbufu na zinafanya kwanza, zinaongeza thamani ya maeneo kwa sababu movement inakuwa rahisi. Kwa hiyo hata wenye biashara ni kama tumewaboreshia tena maeneo yao ya kufanyia biashara.
Kule kwenye manispaa ya Ilemela nimeona wana 12.1, nyinyi mna 4. Ni kwa nini? Au kwa sababu tayari kidogo barabara zilikuwa nzuri?
Yaani hii ni kwa ajili ya fezi hii, lakini kabla ya hapo kuna barabara nyingine zilishatengenezwa. Lakini vile vile ni kwamba kabla wakati mradi huu unaanza kutekelezwa tulikuwa tuko pamoja. Kwa hiyo tunapoanza kutekeleza ni kwamba kuna barabara zilikuwa zinatengenezwa upande wa Ilemela kama sehemu ya jiji na nyingine zilikuwa zinatengenezwa upande huu wa jiji. Kwa hiyo hizi ni kwa kipindi hiki, kwa fezi hii, lakini kwa ujumla wake ni kwamba tukitaka kujumlisha nani tunaingiza pamoja na, kwa sababu Ilemela wameingia ikiwa kama pati ya halmashauri ya jiji la Mwanza.
Okay. Bana, hapa ni sehemu gani?
Hapa ni barabara ya Sukuma, mtaa wa Rufiji.
Latifa, umekaa maeneo haya wakati barabara hii haijajengwa, unapajua vizuri.
Ndiyo, napaelewa vizuri sana.
Mmekula sana vumbi nyinyi. Maisha yalikuwaje kabla?
Maisha ya kwanza ilikuwa ni hatari tu, barabara ni mbaya, vumbi, yaani hata kufanya usafi ndani ya nyumba unakuwa kama hujafanya.
Kwa mtu ambaye anatusikiliza anatuangalia hivi sasa anaweza akadhani labda hiyo ni miaka ya 60, miaka ya 50. Hii unazungumzia mwaka gani vumbi hili?
Ili vumbi limeisha mwaka 2017.
Juzi tu hapo.
Juzi juzi tu hapo.
Kwa hiyo nyuma ya 17 ilikuwa vumbi Mwanza mwisho.
Ilikuwa vumbi Mwanza yote, barabara zote, hata hizo huko. Kama hiyo ni barabara muhimu sana ya kwenda hospitali ya mkoa.
Wakati ule wa vumbi, nyinyi kichwani kilikuwa kinaendelea nini kama wananchi? Sitaki uzungumze kama kiongozi. Ndio mlikuwa ndo kawaida, yani kwamba ndivyo ilivyo, mlishazoea.
Tulishazoea tuona ndivyo ilivyo, maana wakija wanaomba kula, tutatengeneza barabara, hazitengenezwi. Tutatengeneza barabara, hazitengenezwi.
Nini kimeleta mabadiliko haya?
Mabadiliko haya yamekuja baada ya kuingia Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na uongo.
Yeye alifanya nini cha ajabu?
Hakufanya maajabu ndio haya, sio cha ajabu. Yaani kumbe kila kitu kinawezekana. Sio tunajua hakuna kinachowezekana. Maana wakija miaka mitano ikiisha wanaomba mitano, hakuna kitu.
Unaamini kulikuwa kuna hela za kufanya haya zilikuwa hazitumiki au hakukuwa na hela kabisa?
Hela zilikuwepo.
Zilikuwa zinakwenda wapi?
Sasa hapo sijui.
Magufuli anakuangalia hapa, unamwambia nini
Magufuli namshukuru sana, naombea kaze buti.
kwa haya anayoyafanya?
Kwa haya anayofanya aendelee kufanya zaidi.
Kwa muundo huu wa maendeleo yetu ya nchi yetu naifurahia sana. Wakati napanga ofisi hapa palikuwa na vumbi, lakini kwa leo hii hali inaonekana ni shwari sana, ambayo inatutia moyo. Hakuna dosari, angalia barabara ni safi, uchafu hakuna, sehemu zote ukiangalia kona zote hamna. Watu wanatembea wako wazuri, wanaona nchi yao iko vizuri sana.
Ukimwona kibaka anafanya uhalifu kwenye taa,
Ya. Hiyo ni lazima akamatwe kwa sababu ni maendeleo yetu ya nchi.
Hata walinzi wangu wakiwepo maeneo yale, mtu hawezi kufanya uhalifu, lazima wachukuliwe. Upo hapo?
Nipo. Asante sana. Bana, nimemalizana na mzee. Usafi anasema unaona tanoma kufanya uharibifu wa barabara kwa maana ya kutupa uchafu. Unaangalia kushoto kule inabidi uokote ukatafuta sehemu ya kutupa. Nikiwa katika mtaa huu huu wa Rufiji, nimepatia Clement eh? Mtaa huu huu wa Rufiji nimepita pia katika ofisi ya mshikaji wangu Clement, ni fundi wa nguo, sio fundi cherehani, sababu yeye atengenezi cherehani, yeye atengeneza nguo. Clement huyu hapa. Mambo vipi Clement?
Aisee, safi.
Clement, ofisi yako imekuwepo hapa tangu wakati wa vumbi,
Tokea enzi za vumbi mpaka sasa hivi lami.
wakati inaitwa Vumbi Street. Sasa kwa kazi yako ya kushona nguo na vumbi hili, hizi nguo zilikuwa zinakuwaje?
Ilikuwa ni vumbi tupu. Ilikuwa ni shida.
Na wakati iko vumbi ni kwamba ulikuwa unadhani kwamba una haki ya kupata barabara ya lami au ulikuwa hiyo vumbi ndio yenyewe?
Unajua vumbi ilikuwepo muda mrefu. Na mimi nimehamia hapa kukiwa kuna vumbi. Nikajua kwamba hii barabara hii ni vumbi tu.
Inaweza ukahisi kwamba kuna sababu za kisayansi za kwamba kwa nini vumbi linatakiwa liendelee kuwepo kwa ajili ya kukoleza mifumo ya kupumua na kila kitu, si ndio? Mchakato wa ujenzi ulipoanza ulishtuka, ulishangaa?
Nilishangaa. Lazima ushangae.
Uliamini kama barabara zinakuja kujengwa? Uliwahi kuulizia kwamba hapa hapajengwe lami?
Sikuwahi kuulizia, ila nilishtuka tu baada ya kuona ujenzi unaanza. Ilinishtua kidogo.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.